Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Hii hatuwezi kusema ni taarifa ya kuhuzunisha tu. Hapana. Hii ni taarifa ya kuumiza, kusikitisha na kuhuzunisha kabisa. Watu 11 kufariki dunia kwa pamoja huku wengine zaidi ya 16 wakijeruhiwa sio jambo dogo. Hakika hili ni pigo kwa taifa kupoteza nguvu kazi kubwa kiasi hichi. Mezani mwetu imetufikia taarifa mbaya, tena mbaya haswa, ya kupoteza maisha kwa Watanzania wenzetu 11 huku 16 wakijeruhiwa kwa ajali ya gari. Taarifa hii inaletwa kwako na mimi Princess Kiuli, na hii ni Mseto Media. Hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Taarifa kamili ni kwamba watu 11 wamefariki dunia na wengine 16 kujeruhiwa vibaya baada ya basi la kampuni ya Capco 1 kufeli breki na kuserereka kinyumenyume kisha kugonga gari dogo na kupinduka juu chini. Ajali hii mbaya imetokea Jumamosi ya Disemba 21, 2024 katika kijiji cha Kabango, eneo la milima pori ya Kasibdaga, wilaya ya Biharamulo, mkoani Kagera. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani humo, Blasius Chatanda, amesema ajali hiyo imetokea baada ya basi hilo kufeli breki na kuanza kurudi nyuma wakati kondakta alipokuwa akimshusha mtoto baada ya kumpitisha kituo cha kushukia. Gari hili lilimpitisha mtoto mmoja kituo cha kushukia, na baada ya wazazi wake kupiga simu walitakiwa mshusha mtoto na kumpakia kwenye gari nyingine inayorudi. Ndipo njiani walipokutana na Costa kwenye mlima, dereva akasimama na konda kumshusha mtoto ili kumpakiza kwa Costa. Dereva alipokuwa akimsubiri konda, mara ghafla gari likafeli breki na gia zikawa haziingii, likaanza kurudi nyuma, likagonga gari dogo na kisha kupinduka korongoni juu chini. Gari liligeuka na kusababisha kukatika sehemu ya juu, vikabakia viti na kusababisha vifo vya watu 11 na majeruhi 16. Hayo aliyasema Kamanda Chatanda. Watu wamefariki na kujeruhiwa baada ya gari kugeuka juu chini na kuwabonda. Hakika hii ni ajali mbaya iliyogusa mioyo ya watu wengi. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Bashungwa amefika eneo la tukio kuangalia, lakini pia amefika hospitalini walipolazwa majeruhi kuwajulia hali. Sisi Mseto Media tunatoa pole kwa familia zilizopoteza ndugu zao. Tunawaombea majeruhi wapone upesi na waliofariki Mungu awaweke sehemu sahihi. Na wewe unaweza kuandika pole zako hapo chini kwenye section ya comment. Lakini pia tuambie nini kifanyike ili kupunguza ajali hizi za barabarani. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 na hii ni Mseto Media. Baki na sisi kwa taarifa zaidi.